Kikundi kikianzishwa kikiwa na lengo la dhumuni ya vijana kujikwamua kiuchumi, hasa kwenye kazi za ufundi. Kwa hiyo tuliweza kuorganize, tukauanda uongozi, tukaenda kusajili kikundi kupitia halmashauri ya wilaya ya Ruangwa, tukasajiliwa na usajili kamili upo. Kwa hiyo tunafanya kazi za watu binafsi pamoja na za serikali. Kama miradi ya namna ikitoka, tunaomba kwa kuandaa CV zetu na kuonyesha baadhi ya mikataba ya kazi ambayo tumezifanya na malipo ambayo tumelipwa. Katika halmashauri ya Ruangwa tumenufaika sana hii miradi, kwa sababu huu ni mradi kama wa sita tunaotekeleza. Naomba nimpongeze na nimshukuru Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutoa hii miradi, kwa sababu tumepata vijana sehemu ya kuweza kujiendesha ya maisha yetu. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa jitihada ambazo anazifanya za utekelezaji wa miradi mbalimbali kama hivi ya majengo, tumepata madarasa na tumaini atatoa miradi mingine. Kwetu sisi tumeona ni fursa kubwa sana baada ya kusubiri ajira za kuajiriwa na serikali za muda mrefu. Kumbe kuna ajira za muda mfupi ambazo zinaweza kutukwamua vijana katika kuendesha maisha yetu. Maana katika sisi tunalalamika hali ngumu, kumbe kuna fursa zinatokea ndani ya halmashauri, vijiji na sehemu zingine.
Mama Yuko Kazini.